Info Channel. Subscribe now.
Naam, asante sana kwa kuendelea kwa nasi, tunashukuru sana. Tunakuletea exclusive interviews na watu wa aina tofauti, wa tasnia tofauti, uweze kufahamu pengine una ndoto ya kuwa kama mhusika ama kufahamu tu kitu fulani kinachofanywa kwa uwanda wake, faida, hasara, changamoto. Ndio mzunguko wetu katika maisha haya. Nipo na mbunifu wa mavazi mkubwa sana, siku nyingi sana, ALLY REHMTULLAH, utakuwa unamfahamu huyo. Habari ya kwako bro, na hongera sana maana tumefika hapa, duka si mchezo hii.
Asante sana, karibu sana.
Sawa sawa, shukrani sana.
Karibu.
Tuanze hapa kwenye duka kwanza. Nafikiri kuna umuhimu wa kuangalia location na aina ya biashara ambayo unaifanya.
Of course ni muhimu sana ukishajua aina ya biashara unafanya na una target audience wako ni nani, watu nawalenga waje kununua mavazi ya kushona kwako. Ukishajua hii, then location inafuata. Lazima ujue aina ya watu wanaokuja kwako.
Sasa bango kubwa hapo nje. Ni miaka mingapi duka hili limeishi hapa?
Mimi niko hapa Masaki Chole Road miaka kama 7 sasa hivi. Nimeanza na kaframe kadogo hapa kamoja. Baada ya pale, baada ya mwaka 2 hivi, baada ya mwaka moja nimepanua kuwa na frame 2, niliendelea hivyo hivyo, nimeona biashara imeanza kuwa. Mwaka jana ndo nimechukua frame ya 3, nimepanua duka, pafundi nimehamisha sehemu nyingine. Ndo mdogo mdogo mimi na believe kwa biashara yangu ijiinvest yenyewe. So nimeanza sehemu kadogo, niko ndani ya fani miaka 15 sasa hivi. Kuwa ndani ya fani baada ya miaka 6 kuwa ndani ya fani ndo nilikuwa na hela ya kukodisha sehemu kuwa na ofisi au duka.
Kwa hiyo ulianza miaka karibuni 5 hivi kusaka.
No, mimi niko ndani ya fani 15. Baada ya 15 nimepambana miaka 5 6 kukusanya hela, kusave hela mpaka nilikuwa na hela ya kutosha kufungua duka kadogo.
Na miaka ya nyuma hivi kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kuelewa biashara ya mabunifu, wabunifu wa mavazi. Watu walikuwa ni bora wa import sana hivi, chukue vitu fulani special, kuamini ilikuwa ni ngumu. Miaka 5 6 kugunduliza dunduliza mpaka kupata kiasi fulani na kufungua duka kuanza biashara, palikuwa na ugumu kiasi gani katika kusubiri ile?
Ugumu ilikuwa nyingi, lakini lazima upambane. Unajua, mimi sijataka kukopesha hela kwa mtu na kuanzisha biashara. Nataka biashara yangu yenyewe ndio ianze kujiendesha yenyewe. So nimeshona nguo moja, nimekusanya 10,000 hapa, 10,000 hapa, 30,000 hapa, 20,000 hapa, nimejikusanya, nimejikusanya, maisha yameendelea mpaka nimeamua kufungua. Of course changamoto ilikuwa nyingi sana. Kama nilipoanza wabunifu walikuwa wachache. Walikuwa kama Mustafa Sanali, Hadija Mwanamboka, Sia Darus, na wakati ule hatujakuwa na social Instagram au Twitter, wakati ule ilikuwa Facebook tu sana sana ndio tulikuwa naitumia. Sasa hivi wabunifu wanaokuja wako wengi sana, kwa kasi kubwa sana, wanatumia social media kutangaza kazi zao. Sisi wakati ule hatujakuwa na chance hizi.
Tasnia yenu waanzilishi nyinyi ni sasa na kitu kingine ambacho kinavyoanza. Tukiangalia upande wa muziki, wapo ambao walianzisha, sasa hivi kumekuwa na faida kubwa sana, lakini waanzilishi wengi wanakuwa wamekwama, yani wanakwama kwa ukomo wa miaka fulani. Kasi ya watu wapya, wabunifu wapya, wanasanaa wapya imewafanya wao wasiendane na ile kasi. ALLY REHMTULLAH bado yupo mpaka sasa hivi, tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi kwenye kasi kubwa ya wabunifu wengine. Nini siri ya mafanikio ya uwepo wako, wa jina lako na kazi zako?
Kwanza muhimu, kitu muhimu kwa fani yetu, any entertainment industry, ni kwenda shule. Mtu akishaenda shule amesomea anataka kufanya, inampa akili ya kujiendeleza kibiashara, kiakili na kila kitu. Alafu kitu kingine pia lazima you have to be innovative. Unajua kuna vijana wengi wanakuja kwa kasi kubwa sana. Na wao ukiwachukulia kama wapinzani, ukichukulia kama competition yako, huwezi kuendelea. Lazima wakumbatie, ufanye kazi nao, uwe sambamba nao na mpande chati pamoja.
Wasome.
Uwasome na uwashike mkono, mpandeni pamoja. Kwa sababu hao vijana wanaokuja wana akili kubwa kuliko wewe. They're more active, they're more innovative, they're creative. Ni vijana wa computer, wa Instagram, wa Twitter, unajua they are very smart and out there. Mimi nimeenda shule 20 years ago. Sasa hivi siwezi kupambana nao, lazima ufanye kazi nao. Ndio maana mimi na projects nyingi nashiriki wabunifu tofauti tofauti, wadogo hivi, nafanya kazi nao na tunafanya kazi pamoja.
Tukirudi kwenye historia yako, sio umeenda shule, pengine ulipita shule gani na hapa ilikuwa ni nchini ama nje ya nchi, na ni nchi gani?
Mimi mtoto wa Upanga, nimesoma Olympio.
Primary nimesoma Olympio, baada ya Olympio nimeenda Mzizima. Baada ya Mzizima nimeenda Marekani kusoma fashion na graphics na fine arts. Lehigh na Baum School pale, nimekuwa pale miaka 5, alafu nimerudi Tanzania.
Na ndio maana tukiangalia kwenye Instagram tukipita hivi tunaona sometimes graphics, picha fulani za kuchora hizi.
Yes. No, ile kawaida unajua mimi sasa hivi nimeanzisha chuo pia na ka school kadogo tu ya fashion kuwafundisha wanafunzi mambo za fashion, na walimu kama watatu wananisaidia kuwasomesha wanafunzi. Walimu wote wameenda chuo, wako graduates. So ndo mimi nawasimamia na kisha wabunifu wengine pia wapate elimu ya chuo, which is very important kwa mtu yote kuwa innovative.
Biashara ya mavazi, uso wa dunia ni kubwa huko, lakini hapa nchini sasa hivi mwitikio umekuwaje wa biashara hii inalipa?
Biashara kwa kweli inalipa sana navyoona, kwa sababu wabunifu wengi sasa hivi wanatumia Instagram kuuza mavazi zao. Miaka za nyuma walikuwa wanaona wabunifu wengi wanafanya fashion shows nini, lakini sasa hivi fashion shows zimepungua, lakini wabunifu wako wengi na wanafanya biashara. Zamani ilikuwa kama sanaa, unajua wabunifu wanafanya fashion shows, wanapigwa makofi, maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi wanaingiza pesa kwa sababu wanauza bidhaa zao.
Na wanaouza ni wazawa, wanaonunua ni wazawa hapa ama ni sana sana mnauza nje?
No, kawaida sasa hivi ukiangalia nguo za Kiafrika, vitenge, gauni za vitenge, za kanga zina mvuto na watu wengi sasa hivi wanavaa. Vijana wengi ukienda club utamwona kavaa top ya kitenge, au kaptura, suruale. So vitu kama hizi sasa hivi kuna mwamko wake. So it's a very wide market, lakini nadhani mwisho wa siku Watanzania wengi sasa hivi wanavaa nguo za vitenge na za kisasa.
Tupe tafsiri ya mbunifu wa mavazi, maana tunaambiwa kuna wabunifu wengi lakini hakuna kitu ambacho wamekibuni. Sometimes wanachukua tu michoro ya nje wanakuja wana paste, yani ile kitu fulani nimekivaa hiki ni cha ALLY REHMTULLAH, kwa sababu nikivaa nguo fulani hata fundi mwingine anaweza kutengeneza, lakini aliotengeneza asili yake si mzawa wa hapa. Wanasema mnachukua tu nje huko.
Unajua wabunifu wa mavazi kuna aina tofauti tofauti. Ndio maana ni muhimu kwenda shule. Kuna wengi hapa Tanzania haswa au nchi zingine wasiokuwa na chuo maalum au kitu ya ubunifu. Wao wabunifu wengi wanategemea kipaji yao, ni creativity. Mwisho wa siku mtu anakuwa creative, lakini mwisho wa siku creativity pia ina limit yake. Mimi kwa mfano siwezi kubuni nguo 200 kwa mwaka moja. That's a lot, unajua. It's a lot of burden kwa your creative process. Ndio maana ukienda shule unafundishwa kabisa creative process ina process yake pia. Huwezi kuamka tu leo naamua nafanya nguo nyekundu, au nabuni nguo kijani, au nabuni nguo yenye mabega makubwa. Kuna mpangilio wa creative process. Hii yote unafundishwa shuleni ukisoma. Kwanza kabisa una come up na theme. Ukishakuja na theme unatengeneza concept board. Baada ya concept board unakuja na concept notes. Baada ya concept notes unatengeneza mood boards. Zile mood boards za kusaidia kutengeneza silhouettes zako za collection. Baada ya pale ndio unaanza kujenga collection. Na ukishakwama sehemu pale unarudi tena kwenye mood board au concept board kuendeleza collection yako.
Kwa utaalamu huu ambao umeelezea hapa, ni lipi vazi la ALLY REHMTULLAH?
Vazi la ALLY REHMTULLAH inapitia process zote hizi mpaka ukimwona msichana anatembea jukwani pale. Ndio maana kushona, kutengeneza fashion shows sio rahisi kivile. Inanichukua labda mwezi 6 au 7 kuandaa collection moja tu ya piece 30 labda. Kwa sababu sio kama unaamua. Unajua kuna watu duniani wanakaa chini kila mwaka kusema mwaka huu trend ya dunia ni chiffon au gauni zenye mpasuo.
Ni kama hizo tafsiri za rangi ya dunia kwa mwaka huu.
Yes, kuna trend pia, kuna trend forecasters. Wao kazi yao ni kusema tu next year trend itakuwa trench coats, au trend itakuwa shati yenye madraft, au itakuwa kitu tofauti. Ndio maana wabunifu sisi kama wabunifu kazi yetu ni kuchukua zile trends, kuchukua zile rangi, kuchukua zile watu wanao forecast, tuitransfer na kuileta Tanzania, kuishona kiutamaduni wetu itayokubalika nchini kwetu.
Kabla tujagusa hapa kwenye utamaduni wetu. Kwa hiyo hatutakuwa na vazi jipya pengine kama hao walioanza single button wapo huko mbali na kila mtu amekuwa na jina lake ile. Sisi hatutakuwa na kitu kipya bali ni kunakshi nakshi tu.
Unajua fashion sio kitu mtu yote anabuni. Lazima kuna watu wanaofanya kazi na kuhakikisha Vitu hizi zinafanyika kazi. Sawa? Ndio maana kuna forecasts. Fashion ni going forward. Huwezi kurudi nyuma. Ndio maana ni muhimu sana mtu kujua history ya fashion. Fashion imeanza wapi na inaenda wapi. Huwezi kuleta vitu za zamani unairudisha tena. Unaweza kurudisha, lakini lazima iwe kwa mfumo tofauti.
Kuna muda fulani hivi kulikuwa na vuguvugu la vazi la taifa, wabunifu kadhaa wakakutanishwa. Sijui kama nayo ulipata hiyo nafasi, na unaonaje movement ya kutafuta vazi la taifa? Maana ni safari ndefu hii, kiu hiyo ni ndefu sana.
Unajua, vazi la taifa ni kitu kinatokea na watu wakivaa kitu kwa pamoja. Kama ukiangalia Nigeria, harusini, kwa shughuli za ofisini, wakitoka barabarani, utaona watu kila mtu kavaa nguo aina fulani. Sasa hapa mtu akibuni nguo za vazi la taifa, mtu mmoja akibuni, watu watatu wamevaa, haileti maana. Inabidi kila mtu avae ile nguo. Na mimi ninavyohisi, it's too late kuwashawishi watu wote wavae nguo aina moja na kuita vazi la taifa. Kama ni vazi la taifa, mi kwa mpangilio wangu au kwa akili yangu, mi nadhani ni kanga, kwa sababu ukiangalia kanga, kanga ni kitu kila mtu anayo. Ukimkuta msichana ameenda ofisini, kapochi yake atakuta mkanga. Mtoto akizaliwa anaviringwa kwenye kanga. Mtu akikufa anafungwa kwenye kanga. Ni kanga ndio mimi naona ni vazi la taifa letu.
Kwani kanga mataifa mengine hakuna?
Imetengenezwa Tanzania, imeanzishwa Tanzania, alafu ndio imeenda sehemu tofauti tofauti, kama India wana produce ya kwao, China wana produce ya kwao, lakini imeanzishwa coastal region which is in Tanzania.
Sawa sawa. Umekuwa pia ukishiriki matamasha mbalimbali, ALLY REHMTULLAH kavalisha modo ni watu fulani fulani, ile imekupa hasara ama faida kwenye career yako mpaka sasa hivi?
Nimesafiri sana duniani, nchi tofauti tofauti fashion shows. Kusafiri ni muhimu sana kwa sababu unapanua akili yako, unapata exposure, unajifunza vitu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Mimi sasa hivi miaka kama 4 sasa hivi amekuwa sisafiri sana kufanya fashion shows. Sio kama sijapata chance. Unajua kusafiri shows, kufanya show nje ni rahisi sana. Ukilipa hela popote unaweza kufanya kuonyesha mavazi yako. Nikitaka kufanya London Fashion Week, unalipa hela, unaonyesha mavazi yako bila tatizo. Mimi nilikuwa kadri nikienda kusafiri, mtu anapenda nguo yangu. Ananiambia tumependa nguo hii. Tunataka piece of moja ya design hiyo. Kwa pale ukifanya fashion shows kuna buyers, kuna watu wanaonunua nguo, sio nguo moja, wananunua nguo, wanataka order. Sasa mtu ananipa order ya piece 1000, mimi narudi Tanzania, sina hela ya kushona piece 1000, sina kiwanda, sina mafundi. Mimi nitaka kutengeneza piece 1000 iwe kiwango kizuri, naweza kuiuzia watu wa nje, lazima niende China. Sasa mimi ni mbunifu wa Mtanzania, kwa nini nishone nguo zako China? So tangu muda ule nimeamua mimi nataka kubase Tanzania, sitaki kusafiri, lakini mdogo mdogo nipanue kiwanda changu, niwe na mafundi wangu, niwe na uwezo wa kushona piece nyingi nikipata order. Mimi ni mbunifu wa Tanzania, lazima ajira iingie ndani ya kwa Watanzania na sio nje ya nchi yangu.
Kwa hiyo kuna njia fulani ya mafanikio umeiona kutokana na haya matamasha yanata.
Nimejifunza nyingi, nimekutana na watu, akili imefunguka na unajifunza vitu. Kama unajua mwisho wa siku production is everything. Kama wewe ni mbunifu lakini huna uwezo kushona nguo, that means wewe unafanya kama fani tu, unataka watu wapige makofi, unataka kufanya biashara. Fani yetu ni biashara, sio sanaa.
Okay, pale katika kuwavalisha hao kuna kuwa na bila shaka ni utamaduni wa offer fulani, kama model amependa ile nguo eh?
Kujitolea na kuwashonea watu nguo bure ni muhimu sana kujulikana. Mtu anavaa nguo yako, anakupost Instagram, anakutag. Sasa hivi watu wengi wanakuja kwangu, watu wa Bongo Movie, watu nani, wasanii wanataka niwavalishe bure nini. Kama ni mtu karibu na mimi, ni mtu rafiki yangu, nitamsaidia. Lakini mwisho wa siku mimi namsaidia sio kwa maana nataka umaarufu. Unajua mimi niko ndani ya fani miaka 15. Sasa hivi kitu sitaki
Yaani wewe upo kipindi hiko tayari ushakuwa na base yako.
Yes. Sasa hivi mimi sitaki umaarufu. Sasa hivi mimi ni mfanyabiashara, nahitaji kuingiza pesa. Kuna wabunifu wachanga wengi tu wanahitaji ile market, ile chance ya kujulikana. So akija kwangu mimi nawaambia mimi sipo interested na mambo mengi, mfate wabunifu tofauti tofauti watakusaidia.
Na hiyo ya kuwa mafundi, wewe ndio kiongozi pale.
Unaruhusu mafundi kuleta ubunifu wao ama mafundi watapita na ramani yako?
No, no, no. Unajua muhimu, ukishamwajiri fundi, akishajua style yako, ukikaa naye vizuri, anashona nguo zako, ameshaelewa boss wangu anataka nini, design na gani. Baada ya pale namruhusu kuleta ubunifu wake, mradi ajue tu hii ndio kazi, aina kazi hii ndio tunatakiwa kuleta mezani.
Kumekuwa na hofu juu ya nguo ambazo mmekuwa mnazishona, watu wanasema pengine zitakuwa zina bei hizi sana.
Sisi tuko Masaki, Chole Road. Watu wengi wanadhani tuna bei, lakini ukitembea dukani kwetu kuna nguo zinaanzia 40,000 mpaka 80,000. Hata nguo moja, nguo chache sana utakuta zimezidi 100,000 humu ndani. Kwa sababu lengo letu sio kuwauzia watu matajiri au watu kama hiyo. Lengo letu ni kuwauzia Watanzania wote wenye kipato aina yoyote wanaweza kuvaa nguo. Unaweza kununua gauni ya 40,000 humu ndani na kuvaa na kupendeza. Ukienda kwa fundi kununua kitenge ni bei itazidi hiyo. So sisi we are very reasonable, lakini tunataka kuweka premiumness yetu na kuweka market yetu iwe premium na high end. Ndio maana tumebase Masaki na sio sehemu yote nyingine.
Mmekuwa mkitafuta mashindano ya wale wana mitindo na wewe pia uko ukishiriki hivi, pengine kama mwandaaji, mratibu ama vile vile judge. Mnaipeleka wapi tasnia ya wanamitindo ukiangalia mpaka sasa hivi?
Mimi sijawahi kushiriki ndani ya mashindano ya wanamitindo hata mara moja. Nimeshawahi kushiriki zamani sana, nilikuwa jaji, lakini sipendelei vitu kama hizi. Mimi na base zaidi kama fashion shows na vitu kama hizi tu, mambo za mamis na mashindano ya wanamitindo sipo interested nayo sana kabisa.
Yale mashindano ambayo tunasikia kwa mfano Ready Ready kutafuta modeling nini, juzi juzi kwako litokea hiyo
Lady in Red sio mashindano, ile ni platform ya kuwapa wabunifu kuonesha mavazi yao. Mwisho wa siku hamna mshindi pale, kila mtu anapewa nafasi aonyesha mavazi yake basi.
na ile ya modeling, kutafuta modeling,
Ile ni auditions. Ile ni auditions kuwachagua wanamitindo kutembea jukwani, sio kama ni mashindano aina yoyote.
matumizi ya watu maarufu kama majaji kama matumishi kwenye audition kama hizo, tulikuwa na picha za kina Wema Sepetu, Lulu Diva na wengineo, inaleta chachu gani katika kunyanyua hao?
Mimi nikifanya audition zangu kawaida napenda kuwaalika marafiki zangu waliokuwa maarufu kunisaidia kuchagua tu watu kutembea jukwani kwangu. Hao watu niliowataja ni rafiki zangu, ndio maana nimewaalika kuwa kama majaji na kunisaidia tu kuitangaza na kuipa promo show yangu.
Safari za mara kwa mara Zanzibar, pengine nje ya nchi, zina uhusiano moja kwa moja na kazi yako ama ni kwenda tu kula bata?
Mimi sikumbuki mara mwisho nilienda kula bata lini kwa kweli. Safari yote mara nyingi tokea nje ya nchi ni kikazi, labda nikienda Dubai kikazi naongeza siku moja siku mbili tu baada ya ratiba hivi nitulie, alafu ndo nirudi zangu. Kama mwaka jana nilienda China kikazi, nilikuwa pale siku 3 tu, alafu nikaunganisha na Bangkok siku 2, nimekula bata, nimerudi zangu Dar es Salaam. Unajua ukiwa na biashara yako mwenyewe na kuna watu wanakutegemea wewe, ni ngumu sana kutoka nje ya nchi au kuchukua likizo kwa muda mrefu. Mwisho siku wewe ndio kila mtu anakutegemea.
Wimbi la ma designers kutoka nje kuingia nchini hapa halikutishi hivi kwenye soko,
No, kivipi sijaelewa.
kwenye mauzo ya mavazi yao,
No, kila mtu ana audience yake na market yake. Na kila mtu ana soko lake. Mtu yote hawezi kuingiliana na biashara ya mtu mwingine. Kwa mfano hapa dukani kwangu mimi na wabunifu 5 wengine. Nguo zao zipo hapa na tunawauzia bila gharama yoyote. Na kila mwezi 3 tunabadilisha wabunifu. Ukiendekeza kama kila siku wanakuja watu kwa fani yoyote huwezi kuendelea. Ndio maana nimesema lazima uwe karibu na watu wapinzani wako, watu wengine kwenye fani yako, na ufanye kazi nao pamoja. Hivi mkipanda kila mtu anapanda pamoja. Mimi naamini unity is strength. Lazima kila mtu tushikane vizuri, tufanye kazi kwa pamoja, tuendelee vizuri kwa wote.
ipatikane nguvu.
Mtu mmoja peke yake hawezi kusonga mbele, especially kwa fani yetu. Unajua hii ni East Africa, hapa ni Tanzania, ndio kwanza fani yetu imeanza kuleta maana, ndio kwanza watu wameanza Kama ukiangalia sasa hivi juzi juzi tu UDSM wameanzisha program ya fashion. So bado fani yetu ni mchanga, hatuwezi kuleta kivyetu au ubinafsi ndani ya fani yetu.
Tuna picha gani kwenye bara la Afrika? Vizuri ama tuko mwisho mwisho?
Kwa East Africa, Tanzania is doing very well. Tuna wabunifu wengi sana na ukiangalia show zetu pia ni nzuri sana. Tuna Swahili Fashion Week imeandaliwa na Mustafa Hassanali, is one of the biggest platforms in East and Central Africa. Inawanyanyua wabunifu wengi sana, inawapa chance ya kuonyesha mavazi yao. Lakini Kiafrika nadhani bado tuko kidogo nyuma. And I think the biggest reason for that, unajua hatuna factories za kutosha za vitambaa. Tukiwa na factories za kutosha za vitambaa tutakuwa mbele sana.
Umetaja Swahili Fashion Week hapa. Na ile Red in Red wewe unahusika vipi pale?
Lady in Red mean inaandaliwa ile show ya Asia Idarous. Lady in Red ni show imenitoa mimi. Mara ya kwanza Tanzania nimeosha nguo zangu ya Lady in Red 2016. So ni kitu ni karibu nao, Asia ni kama mama yetu. Inaandaliwa sasa hivi, inaandaliwa Hugo Domingo, niko kwenye kamati tukuwasaidia kuandaa. Sina relationship yoyote.
ALLY REHMTULLAH, ile ni jina kabisa ile la home ile Rehmtullah ama ni AKA hivi?
No, jina kabisa ALLY REHMTULLAH.
Na ukamota ambaye nalo tu hilo hilo.
Kabisa, proud.
Umesema ulisoma upanga nini, wakati unaanza hizo shughuli za kuonyesha ile alama ile, pengine ulipata support kwa home? Maana hizo ni fani ambazo mwanzo zilikuwa si rasmi kwa Kitanzania na kulikuwa na ugumu hivi, sanaa ilikuwa ni ngumu. Kwako ilikuwaje mapokezi?
Uzuri wangu tangu nilikuwa mdogo, wazazi wangu tumesafiri sana kuzunguka nchi tofauti tofauti, walikuwa very open minded, so hawajakuwa na issue yoyote kusema sitaki ufanye hii, sitaki ufanye hii. Hawajanilazimisha hata siku moja kuchukua fani nisiyotaka mimi. Wao wamenipa ruksa tufanya chochote. Ndio maana nilipoenda kusoma, hata sijasoma fashion, alafu sijadhani kama nitakuwa mbunifu wa mavazi. Mimi nimeenda kusoma graphics na fine arts tu. Nilipokuwa chuo ndo akili imepanuka, nimeingia darasa nyingine, nimechukua masomo ya fashion. Na kitu kingine pia, mimi sio kama natokea familia matajiri au vitu kama hizi. Unajua kama wazazi anakuambia hii hapa dola 10,000, anzisha biashara yako. Sio kama hii. Nimeanza kwa mdogo, nimejisota mwenyewe. Lakini wazazi wangu wamenianza kunisupport tangu nimeanza show yangu ya kwanza mpaka juzi juzi tu show yangu ya mwisho, wazazi kawa wako nchini wanakujaga katika show zangu na wanakaa mbele kabisa.
Si rahisi sana kujua personal issue, family matters nini, hiyo ni mipaka yako hiyo.
Kabisa. Yani ndio kila the strength. Unajua mwisho wa siku watu waseme chochote wanachotaka kusema, waseme tu. Mwisho wa siku, as long as your parents wanakusupport is all that matters.
Sasa ni ALLY REHMTULLAH, watu wanakupata vipi kwa mitandao yako ya kijamii labda?
Instagram, Twitter @AllyRehmtullah. Tunapatikana Masaki Chole Road, kituo cha Super, duka kubwa, bango kubwa, ALLY REHMTULLAH, huwezi kupotea.
La Kiafrika zaidi, ukiingia humu ndani utafurahi zaidi. Umeona huyo dada yule? Sanamu limependeza kabisa. Ni mfano tu wa nguo ambazo ziko hapa, lakini nyingi za kike humu wale.
Tunafanya nguo zote aina yoyote. Unajua Tanzania sisi hatuna soko kubwa kivile kusema kama mimi mbunifu nitafanya nguo za kiume peke yake, nitafanya nguo za kike peke yake. You have to be a versatile designer kufanya nguo aina tofauti tofauti. We do costumes, tutafanya gauni za harusi, nguo za send off, nguo za kutoka, nguo aina zote tunafanya tu humu ndani.
Shukrani sana brother. Sasa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.